Huko ndani huko mwanangu. Kuna mauzauza huko ndani huko.
Sema unajua mwanangu anaturusha na
Yule sio mwanamke, yule sio mwanamke. Mwanamke anabadilika. Yule sio mwanamke.
sema unajua mwanangu subiri. Unajua wenyewe mnaturusha unajua. Humu ndani unaelewa kabisa kuna kitoto kinasumbua. Alafu unapotoka toka mfuko mkuko nataka sisi tuweze kukimbizana huko mwanangu peku peku ujue.
Ndo kabadilika sasa. Ndio kilichotokea sasa, kitoto kinabadilika na kwa kitoto tuko kitandani hapo. Anabadilika kitoto kidogo. Yaani kitoto kidogo kinabadilika, anakuwa mtu mzima. Yaani mambo fulani ambayo hayaeleweki. Sasa mimi nikiwaambia nyewe mwezi kuamini, yule pesa sio mwanamke. Ndio yule mtoto anatuchezea.
Usimegiza pisi mwanangu unajivunia ndani huko.
Kama mkosi ninavyokuambia, yaani kama mkosi, si unajua? Kwa sababu haiwezekani mtu abadilike awe mtoto awe mtu mzima.
Mimi ndugu yenu hata simuelewi. Yaani sijui ana mambo gani. Sijui yani nini.
Sema unajua nyinyi mnaturusha ujue, nyinyi mnaturusha.
Sasa shemeji unaenda wapi tena shemeji?
Naondoka kwa mwanaume gani ananikimbia ndani? Wewe ushawahi kumkimbia mwanamke wako ndani? Muulizeni ndugu yenu. Mimi nifuata kitanda. Wewe ushawahi kumwacha mwanamke wako ndani? Hilo kama jibu huna, ndio umuulize ndugu yako.
Rusha, nyinyi mnaturusha babu hapo wewe na wako wote mnaturusha mnazingua ujue. Humu ndani nyinyi mnaona kabisa kuna mauzauza alafu na nyinyi mnakuja kuleta mnatuektia huko.
Mwache aende, mwache aende. Mimi ndo nilichokiona mimi, yaani mimi kitu nilichokiona huko ndani, mimi ndo nakijua. Mwache aende.
Oa vipi mnakutana nini huku? Mambo ndio kibamia ni mwanangu.
Mcheke nenepe mia.
Usikuze mwanangu naye mguu apande ujue.
Unajua mjomba katoka kadunda nini?
Ah, Oa semeji. Semeji ndo washaondoka mwanangu. Basi hata kama leo limelipewa mwanangu tuliamue.
Keo msanii nini?
Kwa kaka vipi sasa, mbona unajipiga mwenyewe? Au ukijiua hapo?
Hayuko sawa ukiona hivyo, ndio maana umeona amefanya hicho alichokifanya.
Ni shida zomba, mbona kama uko sawa?
Wanangu jua wanawake wengine wanazingua kinoma yani. Ukuta mtu uko na mudi zako nyingine kabisa afu anakuja mtu anakuvuruga yani kwa kitu cha kipumbavu na Unajua udemu anafanya makusudi kabisa yani. Anapost kitu ambavyo anajua hiki kitu mimi nikikiona kwenye status yake leo itaniuma. Na anapost kitu hicho hicho kwa makusudi yani. Imradi tu mimi niumie. Anajua mimi nitamblock. Na mimi siwezi kumblock kwa sababu utakuwa ni unyonge. Kwa mimi ananikera kinoma, ananikera kinoma yani.
Sawa, sawa.
Taratibu.
Lakini sasa sio lazima mpaka ujipige pige hivyo kichwa, unajipiga sasa kwenye utosi hapa. Sio kujiua. Haya maumivu mapenzi kila mtu anayo, yanamkuta kila mtu kwa wakati wake. Lakini mbona sisi tunakula, tunaenjoy. Maisha yanaendelea. Tatizo nini? Yaani wewe mpaka ujipige pige mwenyewe?
Sasa wewe una moyo. Wewe mtu mwenyewe upo kama zombi, huna hata nafsi.
Ah, usongee hivyo sasa.
Sasa nisongee hivyo kwa nini? Kwani si unaonekana?
Ami kwa mimi zombi au sio? Ami zombi au sio? Ah, ngoja mimi nitakuta mishu.
Oya.
Unajua unajua kumtia mishu, utakuja kumbeba beba ujue wewe.
Acheni basi.
Wewe mimi siogopi chochote. Nikwambie.
Acheni hayo mambo bwana.
Ndio mambo wanawake kaka. Mimi naumia sasa, usio mimi naumia kaka. Mimi naumia sana mwanamke ninapomuona ana furaha. Yaani mimi nimeachana naye ana furaha. Bila mimi ana furaha. Maka sana.
Yaani mimi kinachoniuma zaidi, yani inaniuma sana mwana anampenda, anamjali mtu mwingine baada ya kuachana na mimi. Inaniuma sana.
Ngoja niulize kitu. Hivi ni kwa nini waga mtu anaumia akimuona mtu ambaye alikuwa anampenda, akiachana na kumuona, akiachana na mtu ambaye alikuwa anampenda na akamuona anaendelea vizuri, labda ananawili, anaenjoy na maisha yake. Kwa nini watu waga wanaumia?
Aba kwanza wewe mpemba akwambie.
Kwa nini watu wanaumia?
Angwa mimi msaidie. Unajua sababu inakuwa ni nini? Kwa nikijizungumza kama mimi hapa. Unajua upendo wako unachelewa kutoka kwenye moyo sana. Sababu mtu anapeleka mtu akimuona mtu ambaye ameachana naye wakati fulani waga na na ile maumivu yatoke, lazima kuna muda kwanza uishi. Muda upite. Kwa upendo na waga unachelewa kutoka kwenye moyo. Na kama atakuonyesha ndani ya muda mfupi tu mmeachana, hilo ndio tatizo linalomkuta ndugu yetu.
Kwa mimi kinachonifanya niumie.
Japo nimeachana naye sawa, lakini kinachonifanya mimi niumie, anampenda, anamjali mtu mwingine baada ya kuachana na mimi. Alafu mbaya zaidi ule mpumbavu mimi hajanizidi chochote.
Ah, hapo tutamwaga. Tamwaga sisi tunaendelea kuenjoy.
Yaani bora hata ingekuwa kanizidi rafiki yangu.
Acha acha acha.
Hajanizidi chochote.
Tupa achana nao. Tupa.
Kwa mfano labda mimi chasema nishaachana na nani? Ni mtu ambaye tayari ni kama nina labda ni mtu tayari na maugomvi naye. Kwa hiyo automatically yani sitofurahi kumuona adui yangu anaendelea kunawiri, anaendelea kuenjoy na maisha. Kwa hiyo lazima mimi mwenyewe lazima tu nitaumia. Anaitokaa kabisa namuona kabisa labda unaenda wapi sasa sijamaliza kuongea.
Ah, brother. Brother.
Ah, ujue maisha. Yaani anashindwa kuelewa maisha.
Tuendelee, achana. Tuendelee. Achana naye tuendelee.
Ah, maisha mwisho wa siku lazima yaendelee.
Yeah.
Maisha lazima yaendelee. Maisha lazima watu waenjoy.
Tuendelee bwana.
Mtu mmoja ametoweka tu, yani wewe unajua kupata msiba.
Yeah, tuendelee. Mwache kwanza ajibu swali kwanza, achana naye.
Haina haja kujibu. Kanga mimi kashaondoka swala nini?
Hiyo haina haja kwa sababu brother mwenyewe ashaondoka.
Haina haja. Haina haja. Sasa sija kuambukiza kaka yako. Au sio? Kuna lolote za rumeta. Umekimbia maswali hapa. Acha taifa habari hapo tuangalie hapo. Maisha kushika remote utafahamu.
Taifa habari ya nini? Taifa habari sio wazee babu. Hakuna bwana, sasa taifa habari sio wazee hao.
Hebu Chicho anaignore sana. Kwa nini unapenda kuniignore kwa nini?
Sasa taifa habari unaona kuna mzee hapa na kati tumeona tumekaa machizi wote babu, taifa habari ya nini?
Sasa nichekesha au sio?
Ambi. Mkanda gani?
Kiuno kidogo.
Ah.
Kiuno kidogo.
Sio kweli.
Kiuno kidogo. Kwa mtu anagonga. Kwa kamfungulie basi.
Wewe pita bwana wazi.
Ah, mimi michezo hiyo mtu kugonga gonga si.
Pita tu.
Ile mtoto ujue mimi mchezo wa kugonga milango naiogopaga hivi ujue.
Sasa mimi nabisha nacho wewe nishachoka. Ya kwa ukiona mlango unakimbia kimbia.
Surprise! Surprise! Siti yako hiyo huku shemeji. Pita huku. Pita pita.
Kaa huko.
Siti yako hiyo.
Subiri kwanza, simama hapo kwanza, simama hapo. Safari yako ilikuwa unakuja humu ndani au kuna sehemu kwa unaelekea?
Mimi nimekufuata wewe, yaani unanikosea wewe, mimi ndo naomba msamaha, lakini bado unanitesa. Kosa langu lipi? Nimekosea nini mimi lakini? Yaani umenisukuma wewe, lakini bado mimi naonekana mkosaji. Naomba msamaha, najishusha, lakini bado.
Sasa mwana mimi nakuelewa. Mimi mwenyewe sikuelewi mpaka dakika hii sikuelewi wewe nani. Nishakwambia tangu.
Shemeji, unaona ndugu yako anavyonifanyia. Mimi nimemkosea kipi hasa mimi ambacho mimi kiasi cha kwamba yeye hataki kunisamehe na sijakosa chochote mimi lakini.
Mimi wewe nilikwambia au sio bwana? Huyu mtu mimi namjua. Yaani huyu hayawezi.
Hapo
Huwezi kukaa ndani na mali kama hii hapa, utoke unaikimbia. Hizo utakuwa una akili timamu. Yaani unakimbia kama ndio unakimbia.
wewe unaweza.
Kweli mwanangu anatoka na boxer winja winja, sijui boxer sijui chupi winja winja, unakimbia mali hapa rafiki yangu.
Wewe unaweza na kuuliza. Wewe unaweza? Eh? Wewe unaweza? Sasa sikiliza, nisikilize sawa, nisikilize. Wewe si unaweza? Si unaweza? Sasa ngoja hii kazi nikuachie wewe. Sawa?
Yaani mali uniachie mimi.
Mimi nakuachia wewe. Sawa, wewe si unaweza? Ishi naye wewe.
Poa sasa wewe bure.
Wewe ndio ishi naye, sawa?
Mimi hela kuhusu poa.
Huyu haya. Sawa. Wewe ishi naye yule pale.
Shemeji, kama unanikosea lakini.
Nipishe kwanza, nipite kwanza.
Kwa sasa mchezo gani na mtoto mchumba hivyo?
Pisha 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 pisha. Pisha.
Ah, kwa mwelekezeni bro, mchezo wa kumsusa mwanamke hivi mbele na mwenzie yeye sio kweli dharau ujue hiyo.
Ishi naye wenyewe.
Ah, kama mtoto mzuri kama unamsusa bibi hapo ndani kuna wanaume wenzio.
Usilie bwana shemeji.
Hivi kweli ananitendea ni haki kweli?
Usilie shemeji, kaushi.
Wampe koka yani au semaje?
Njoo ya achana. Ila muelekezeni mabro wenu. Michezo kumsasa mchumba hapo na wanaume tupu ndani humu ujue sio kweli ujue.
Ah, wewe mchumba mpe makoka na mafanta.
Hapo huyu unaweza kuwa hizo Yesu ameelewa. Kipita naye kweli. Kausha bwana shemeji sawa ataisha. Mimi mshikaji nitaongea naye ataisha ofu. Sawa. Hii sio kweli bwana. Kwa mtoto kama huyo yangu.
Nimemkosea nini mimi?
Wadogo vipi basi kuelewa unaingia na viatu ndani vipi? Alafu mbona kama umepagawa ni wakati nje huko unaongea na demu wako. Shida nini sasa?
Unaelewa wanawake.
Naelewa wanawake tena.
Wewe mazee. Waje mazee.
Kwa vipi hapa? Kama kawa. Mdogo wenu.
Wanaeleza nini kwani?
Eti namuhitaji, namuita geto, anaanza kuleta maujinga yake. Eti siko sawa, niache kwanza. Mbona dada ulikuwa unashuti naye, ulikuwa unamshikashika sana.
Basi elewi.
Sasa ni kwa nini mambo yao msielezane mapema mpaka mpelekane mchumbani huko hivi? Yaani hivyo mbona kama mnaleta mambo ya kitoto nyinyi? Eh?
Au wala kukomoa ni?
Huyo alitaka kujazi kisha achane na wewe.
Ya wanawake, hawa wanawake kuna muda wanazingua sana. Wanawake ni kuna muda wanakera sana.
Na wanakukomoa tu. Lakini hawajui hayo maumivu yanavunja upendo.
Kweli moyo wangu umeniuma sana. Mpaka nimeamua simuiti tena geto.
Wewe unaweza? Unaweza?
Wewe vipi babu? Wewe mbona wewe mwenyewe unapelekeshwa na demu wako hapa na tuseme.
Waulize. Mara ngapi huja kulalamikia, mara ngapi huja kulialia? Kwa mimi si mara ngapi? Ndugu wangu, mimi mwenzako huko nishatoka. Nakwambia, sasa huko mimi nishatoka.
Kwa hiyo kumuuliza mwanamke unaona sifa kwako mwenyewe anajisifia kabisa ni maana kibana anakuja na idea, unaona hiyo sifa usi.
Kaka, yaani mwanamke akishajua wewe unampenda, ataanza kuleta vituko, ajishongondoa si nini, ndo kama ndo mleta mdogo wetu. Ni kwa sababu anajua wewe pale ndo hujiwezi kabisa, yani wewe, yani ukiambiwa moja unasema mbili.
Sema kweli nini ndio shida ya wanawake? Ni mwanamke akishajua watu unamuelewa. Ataanza kuletea makusudi, ataanza kukulingia. Kwa sababu kashajua wewe unampenda. Mapicha picha kama haya yanatokea sasa.
Au wewe unaona ni fahari kumliza mwanamke?
Ni nyuki mapenzi ungatwe au asali, ni kamali mapenzi
Wow! Ah, mke wangu huyo. Ah, mke wangu.
mapenzi
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Ni mawili mapenzi umezwe au furahi.
Umependeza leo. Umependeza sana mke wangu. Wow.
Moyoni ingia, kifuani lalia, mgongoni panda, ubavuni egamia.
Karibu. Umependeza. Umependeza sana.
Wewe vipi?
Simuelewi.
Mbona kama tunafungua matairi ndani vipi kaka? Vipi bro?
Mimi mwenyewe simuelewi. Nashangaa na kupiga kelele.
Huu vipi? Shemeji.
Bora naondoke.
Shemeji. Shida nini?
Mimi hata simuelewi, nashangaa kama anapiga kelele.
Wa vipi babu?
Kaka mwenyewe sielewi.
Shemeji, sasa unaondoka?
Oh, una nini?
Kaka nimeona jini hapa kaka. Yaani nimemkumbatia mke wangu lakini nimeona jini kaka, sielewi.
Huyu kalewa.
Kama mdudu yule. Atakuwa ni ngoma jini.
Kaka msicheke, yaani kitu nilichokiona hapa kitu cha ajabu ndugu zangu yani.
Mate wewe unaturucha bwana unajua.
Pia kama pombe uziwezi sio unakunywa kunywa. Wewe demu wako kageuka jini.
Kaka nimeona kitu cha ajabu sana hapa kaka.
Kademu wako tena kama ajabu.
Kaka sio demu wangu kaka.
Atoka bwana.
Sikia mdogo wangu, kama pombe uziwezi, usiforce kuzinywa.
Achanganya huyo.
Kaka sio pombe kaka. Yaani kitu kilichotokea hapa kaka kikutokea wewe kaka.
Wanawake.
Ni nyuki mapenzi ung'ate au asali, ni kamali mapenzi upunwe au tajiri, ni mkuki mapenzi